Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, ukiweza kupata kuhabarika taarifa zote kemkem za kimichezo zinazojili ndani na nje ya Tanzania. Sehemu pekee pa kuweza kuzipata taarifa hizi ni sehemu moja tu ndani ya chama lako pendwa kabisa la Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi ili uendelee kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kutafuta taarifa, taarifa zikufikie wewe. Cha kufanya ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuanza kutafuta taarifa huku na kule. Wewe taarifa za kuwa zinakufikia, kwa sababu kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapo subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri na unaitizama popote pale ambapo unapokuwepo. Bwana, pia maoni yako ni muhimu, niachie hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, andika unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania usihofu, andika unasikiliza kutoka nchi gani, nami nayaona maoni yako na ninaweza kuyapitia tukiweza kujibu kuchat hapo katika upande wa comment. Bana, unafahamu ya kwamba mpaka sasa mashabiki wa klabu ya Young Africa ni wana furaha kweli kweli, ukiweza kupita huku wanajitamba huku na kule, wakiweza kulisifu chama lao la klabu ya Young Africa ni juu ya ubora ambao wako nao na juu ya ambapo mafanikio yao wanayaona yakiweza kukua kadri siku zinavyozidi kwenda, wakiweza kujinasibu kwamba wao ndio wawakilishi wa kimataifa ambao wamebakia wenye uhalisia na ule uwakilishi, yani wakimaanisha kwamba wao ndio mababa wa soka la Tanzania kwa miaka ya hivi karibuni na sio mtu mwingine yeyote. Hilo Yanga wanalizihirisha kutokana na kuweza kufika katika fainali ya kombe la shirikisho ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali, kuchukua makombe ya ligi, kombe la FA na mengine kibao, pia usajili na wachezaji ambao wanawaleta Tanzania kutoka kimataifa huko, kwamba ni wachezaji wenye CV za kutosha kabisa. Sasa hivi Yanga wana furaha, lakini bado ni kama kuna kitu bado hawakielewi juu ya mchezaji wao. Hapa nazungumzia Pacome Zouzoua. Pacome unafahamu kwamba aliweza kupata majeraha katika mchezo wa ligi dhidi ya Azam. Ni muda sasa umepita takriban michezo zaidi ya 7 Yanga wameshaweza kucheza, lakini Pacome hayumo. Lakini ukisikiliza taarifa za kila kukicha kwamba Pacome anarejea uwanjani, Pacome anarejea uwanjani, lakini haumuoni uwanjani. Na inapofika wakati wa mechi, wakienda kwenye place makocha pale kuzungumzia kuhusiana swala la mzima la mchezo ujao, kocha Miguel Gamondi anakuambia Pacome sio sehemu ya mchezo huu, tutegemee mchezo mwingine. Mchezo mwingine unafika inakuwa ni hivyo hivyo. Sasa inavyoelezwa kwamba taarifa kwamba rais wa Yanga bwana Engineer Hersi aliweza kufunguka kuhusu madai ya kuwa mchezaji wa timu hiyo Pacome Zouzoua, raia wa Ivory Coast, amefungiwa na shirikisho la soka duniani FIFA kutokana na jina lake kutokuwepo kwenye mfumo wa usajili, yani TMS. Unakumbuka kwamba iliweza kutolewa taarifa kwamba Yanga mara ya kwanza wamefungiwa usajili kutokana na kutokamilisha taratibu fulani kuhusiana na mchezaji fulani ambaye katika taarifa hiyo hakuweza kutajwa katika ile barua. Sasa watu wakawa wanajiuliza pengine labda inaweza ikawa inahusishwa na ili sakata la Pacome Zouzoua. Hivyo sasa Engineer Hersi akaweza kulitolea ufafanuzi. Taarifa hizo zilianza kusambaa weekend iliyopita, huku zikidai kuwa kufungiwa kwa mchezaji huyo ndiko kumefanya Yanga kushindwa kumtumia na badala yake kusingizia kuwa ni mgonjwa. Akijibu kuhusu madai hayo, Engineer Hersi amesema taarifa hizo ni za kizushi na za kipuuzi, hivyo zinatakiwa kupuuzwa, kwani mchezaji huyo aliumia kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Azam FC na amekuwa nje kwa mwezi mzima sasa akijiuguza, lakini kwa sasa hali yake imeimarika na anaweza kurejea uwanjani muda wowote mwalimu Akimuhitaji. Ukiwa kiongozi, na nukuu alichokisema Engineer Hersi, anasema kwamba ukiwa kiongozi lazima ukubali kuwa kuna ngozi ngumu, la sivyo unaweza kujinyonga. Mishale yote inakuja kwa viongozi, sisi ndio wahanga wa haya mambo. Jana nimetumiwa mpaka na mzee wangu Jakaya Kikwete kuhusu ishu ya Pacome kuna nini? Yani imetengenezwa story ya ajabu ya uongo uongo, na mimi nilijua labda watu wa kawaida, lakini mpaka mzee wangu akaniuliza kuna jambo gani hapa kuhusu Pacome, kwamba achezi kwa sababu kuna kesi FIFA, sijui Yanga asimtumie atakatwa pointi. Ni vitu vya kipuuzi, hata ukijadili haina maana. Sijui kufungiwa, sijui kuna issue ya kafu, sijui FIFA, mara kibali cha kukaa nchini ni upuuzi tu. Pacome ana kibali cha kukaa nchini, amepata leseni ya TFF, amepata leseni ya kafu, akacheza mashindano yote ya kafu, kacheza ligi, kaumia, na baada ya kuumia ameitwa kuweza kutumikia timu yake ya taifa. Hili lilikuwa jambo muhimu kwake kuitwa timu ya taifa ya Ivory Coast. Hawa ndio mabingwa wa Afrika na wana wachezaji kila sehemu duniani. Pacome alivyoitwa akiwa injury, tulikubaliana aende ili kumaintain position yake. Aliitwa Ijumaa na anatakiwa kuripoti Ufaransa Jumatatu. Serikali yetu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, ile visa licha ya ugumu wake kupatikana, lakini ilitoka ndani ya siku moja, na Jumatatu asubuhi akaondoka kwa ajili ya kulinda heshima ya klabu yetu. Unaona bana. Kwa hiyo engineer akaweza kulisawazisha hilo ambalo lilikuwa likiweza kuzungumzika sana juu ya story ya Pacome Zouzoua kuhusiana na swala la yeye kutokuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Young African pindi ambapo Yanga wakimuhitaji, mashabiki wakimuhitaji kuweza kumuona akiweza kutoa burudani ya soka, kwa sababu pindi awapo Pacome uwanjani huendi kutizama mpira tu na kwenda kutizama na burudani, kwa sababu ya ubora wake na kiwango chake kilivyo kikubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Yanga sasa hivi wanaingia uwanjani, mchezo ni dhidi ya, hapa nazungumzia Tabora United. Mchezo huu ni wa kombe la, hapa nazungumzia kombe la CRDB Bank Federation Cup ambayo ndio kombe la FA na ni hatua ya robo fainali. Je, tutegemee kuweza kumuona Pacome Zouzoua akipewa nafasi? Kwa sababu tumeambiwa ni mzima kabisa, na Pacome aliweza kufanya moja kati ya interview akiweza kuzungumzia hali yake na akasema kwamba yuko fresh sasa hivi kwa 100%. Je, ni kipi ambacho kitakachomfanya Pacome Zouzoua tushinde kuona hata dakika 10 akiwa uwanjani akiweza kutoa burudani kwa mashabiki zake katika mchezo wa robo fainali ya kombe la FA? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe unaisikiliza ukiwa.